Fadhila Rashidi anasema amefanyiwa upasuaji kwa kukatwa titi lake la kulia mwezi Juni mwaka huu hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro kabla ya kupelekwa Ocean Road, lakini changamoto kubwa inayomkabili yeye na familia yake ni kushindwa kumudu gharama za matibabu kutokana na hali ya uchumi, ambapo akalazimika kumrudisha nyumbani bila ya kujua nini hatima ya maisha yake.
Nikapeleka majibu hospitali ya Morogoro, wakanikata ziwa langu. Walivyonikata nikawa nikapumzika nyumbani. Nimekaa baada ya wiki nikaanza kibuda kidogodogo, kilikuwa kiumi wala kibonyewe wala kwanza sio kikubwa sana. Lakini kile kibuja kikaja kikakua kua kikawa kama uvimbe mkubwa. Ule uvimbe ukaja ukapasuka. Ulivyopasuka ndo ukaanza kuniasili kama hivi, nikawa na kidonda kikubwa sana kwenye ziwa langu. Mimi nilifanya mizunguko mikubwa sana kutokana na kipesa na mimi kiliisha, ndo nikarudi nikakatwa hapa. Nilivyokatwa Morogoro ndo nikaandikiwa rudi tena Ocean Road. Ocean Road wakarudisha tena Muhimbili. Muhimbili tukafanya mizunguko mizunguko. Sasa nilivyozidi kukaa kufanya mizunguko Muhimbili, kule kibuda kilikuwa kama kiuvimbe kinabonya bonyeka, kaja kikapasuka ndo kikatoka kidonda.
Kwa upande wao, ndugu wa mgonjwa huyo wamesema kuwa kwa mujibu wa madaktari, mgonjwa huyo anatakiwa kupelekwa hospitali ya Ocean Road ya jijini Dar es Salaam ili kuendelea na matibabu, lakini gharama za kumsafirisha kutoka Morogoro hadi jijini Dar es Salaam pamoja na gharama zingine zimekuwa kikwazo kwao.
Lakini ndugu zangu, bado pia tuna changamoto kubwa, kwa sababu mpaka tarehe 8 au 9 mgonjwa anatakiwa afike tena kule hospitali. Kwa hiyo kwa magari ya huku hatujajua kama tutaambiwa kiwango cha fedha ni shilingi ngapi kutoka hapa mpaka kule hospitalini, kutoka hapa mpaka pale nyumbani atakapofikia. Maana kutoka hapo nyumbani mpaka hospitali gharama inajulikana shilingi 15,000, lakini kutoka hapa mpaka pale hospitali atakapofikia hatujajua labda kama atuambia shilingi ngapi, kama 200,000, kama 300,000, kama milioni, hatujajua.
Lakini akipiga x-ray inaonekana kama ugonjwa ni mkubwa zaidi kidogo, umekuwa duara ni kubwa sana lililochota ugonjwa.
Baadaye tukakaa kule, tukaona gharama inazidi, pesa hatuna, kama nikamrudisha Morogoro tena. Hadi saa hizi ndio ipo hivyo. Sisi tunachokwama ni pesa tu ndio inatukwamisha.
Kwa mujibu wa Fadhila, alianza kuona uvimbe mdogo sehemu ya juu ya titi lake, na baada ya kufanyiwa vipimo aligundulika kuwa na ugonjwa huo, na ilipofika mwezi Juni akafanyiwa upasuaji kwa kukata titi lake la kulia. Kwa sasa mama huyo hawezi tena kufanya kazi yoyote ya kumuingizia kipato, hivyo ili kufanikisha matibabu anaomba msaada kupitia namba yake ya simu 0719 28 52 77. Kutoa ni moyo wala si utajiri. Kutoka Morogoro, Jacob Sonyo, Top Habari.